Teknolojia hii ya kutumia kadi za kielektroniki inaufanya usafiri wa mabasi yaendayo kasi au yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam kuwa katika kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana DART kwa kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na kamati ya Bunge, lakini wapongeze kwa kutekeleza maelekezo na dhamira aliyonayo Rais wetu Dr. Samia ya kwenda kutibu hoja za wananchi katika maeneo yetu. Juhudi hizi za kuunda mfumo huu wa nauli ambao unaenda sanjari na matumizi ya kadi janja na kuachana na matumizi ya tiketi za karatasi inaleta mapinduzi makubwa ya namna tunavyotaka kuwahudumia Watanzania katika usafiri wa Dar es Salaam. Inakwenda kujibu hoja za wananchi, inakwenda kutatua changamoto za kulipa nauli na kupata maonjo mapya ya usafiri baada ya kutumia karatasi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumpigie makofi Rais wetu Dr. Samia kwa mapinduzi haya makubwa yanayofanyika leo. Ni maono yake. Watendaji wa DART wanatekeleza maono na fikra za Rais wetu Dr. Samia. Tunatambua kwamba hapo awali kabla ya kuanza kutumia mfumo huu tunaotaka kwenda kuuzindua siku ya leo, wananchi walipata changamoto nyingi. Ukisoma kwenye mitandao ya kijamii, kila Mtanzania analalamika. Wapo walikuwa wanalalamika kuhusu nauli zao. Wapo ambao walikuwa wakitoa pesa, fedha ikiwa nyingi, kupata nauli yake, chenji yake ilikuwa inachukua muda mrefu, na wakati mwingine wanakosa pesa, chenji zao, kurejeshiwa fedha zao. Kwa hiyo mfumo huu unakwenda kutibu hoja, unakwenda kujibu maswali ya Watanzania ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamika kuhusu mfumo huu. Nendeni mkaongeze ufanisi ili kila Mtanzania anayetumia mwendo kasi afurahie kuishi Dar es Salaam, na hata tutakapokwenda nje ya mipaka ya Dar es Salaam, kwa sababu natambua kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapoboresha mfumo huu, tunapohakikisha kwamba tunakuwa na mabasi ya kutosha ya kuhudumia jiji la Dar es Salaam, tunajipanga sasa kwenda kwenye majiji mengine. Lakini kabla ya kwenda kwenye majiji mengine, Watanzania watatuuliza maswali mengi kwamba je, pale Dar es Salaam mmemaliza changamoto za mwendo kasi? Kwa sababu leo hii tunataka kwenda Dodoma, tunataka kwenda Arusha, twende Mwanza na majiji mengine katika nchi yetu hii. Lakini tunapotaka kwenda huko ni lazima tujiridhishe kwamba changamoto zote za mwendo kasi jiji la Dar es Salaam zimekamilika. Maana yake Watanzania wa Dar es Salaam zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 wanatamani kutumia mwendo kasi. Lakini lazima tukiri kwamba tumekuwa na changamoto na bado hatujazimaliza. Wajibu wa kila mtendaji chini ya ofisi yangu, wajibu wa kila mtendaji chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, wajibu wa kila mtendaji wa ofisi hii ni kuhakikisha tunamaliza changamoto zote za Watanzania zinazowasibu kuhusu mwendo kasi. Kumekuwepo na mambo mengi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha utendaji kwa kutuletea watendaji ambao dhamira yake ni kuhakikisha watendaji hao wanakwenda kujibu na kutibu kero zilizokuwepo kwa muda mrefu. Maelekezo yangu kwenu, nendeni mkahakikishe matumizi ya kadi janja hizi yanaanza mara moja leo baada ya kuzindua. Nendeni mkahakikishe upatikanaji na utolewaji wa kadi hizi uwe ni mwepesi na wa urahisi. Asiwepo anayelalamika kwamba utolewaji wa kadi unachukua muda mrefu tena baada ya uzinduzi wa siku ya leo. Na mimi nawaambia wazi watendaji, kila mmoja ni lazima abadilike katika wizara hii. Mlioko DART lazima mbadilike. Mtendaji mkuu unafanya kazi nzuri, hakikisha na wasaidizi wako wanafanya kazi unayoifanya wewe. Kila mmoja aingie katika namna ambayo wewe unatoa maelekezo kwa wataalamu wako. Sitamani kuona changamoto hizi zikiwasibu Watanzania. Unapokuwa kwenye shughuli zako ukapokea taarifa kwamba watu wamesimama hapa Kimara au maeneo mengine kwa muda mrefu, hii changamoto hii, ninyi watendaji mna wajibu wa kuitibu changamoto hii. Ninaposikia watendaji na watumishi mko maofisini na mnashindwa kusimamia mabasi hapa, wakati mwingine mnanilazimisha kufanya maamuzi magumu Ambayo ninyi mnaweza mkarekebisha na tukaepusha changamoto hizi kwa Watanzania. Wenye serikali yao, Chama cha Mapinduzi, hawafurahishwi wakati mwingine kunapokuwa na changamoto, wanapoona wananchi wamesimama kwa muda mrefu. Hasa ninawataka baada ya siku ya leo mkajipange hasa. DART, shirikianeni na UDART, mjipange hasa. UDART, nendeni mkamalize changamoto za madereva ambao hawafuati taratibu na ambao hawazingatii misingi ya nidhamu, wakasababisha ajali wakati mwingine, au kutumia lugha mbaya au lugha chafu kwa Watanzania wanaotumia mabasi haya. Hii haipendezi hata kidogo. Mtendaji mkuu wa UDART, nadhani umenisikia. Shirikianeni, nendeni mkatatue changamoto hizi. Mimi sitamani wala sipendi kuona Watanzania wakisimama muda mrefu. Na wakati mwingine unakuta basi linapita linawaacha watu wamekaa wanasubiri kwenye foleni. Yaani basi badala ya kusimama kuwahudumia Watanzania linapita. Unasikia kwamba anapaswa kuwepo sehemu fulani dakika fulani. Pale anapita na wakuta watu wanataka kutumia gari hilo la mwendokasi, anawapita anakwenda mbele kupakia watu wengine. Au uongo jamani? Sasa hii wakati mwingine mjiongeze tu. Mambo mengine haya ni kujiongeza. Watendaji, kaeni na watumishi hawa wajirekebishe. Ukikuta watu wamesimama muda mrefu, kuna tatizo gani kuwahudumia? Ni kwa nini msiwabebe mkawapeleka wanakokwenda? Kwa hiyo UDART na DART, nendeni mkalifanye hili. Na nyote ni maafisa waandamizi wa serikali. Mmekuwa kwenye serikali muda mrefu. Wajibu wenu nendeni mkatimize ili Watanzania wawe na furaha wa kutumia mabasi haya ya mwendokasi. Matumizi ya kadi janja katika mfumo huu wa DART hayakomei katika kuwa na teknolojia ya hali ya juu, bali juhudi za kuleta mabadiliko katika jiji la Dar es Salaam na miji mingine Tanzania, ambako mradi huu wa mabasi yaendayo haraka itakuwa imeanzishwa. Nimeshakwisha lisema hili. Tunaendelea kujipanga ndani ya serikali ili tuweze kuwasilisha muswada ambao utakwenda kufanya marekebisho ya kuwafanya DART waingie katika majiji mengine nchini. Twende Dodoma, twende Mwanza, twende Arusha, twende Mbeya na majiji mengine. Lakini tunapotaka kwenda huko, tuna wajibu wa kumaliza changamoto tulizonazo Dar es Salaam. Watanzania wa Dar es Salaam wanasubiri mabasi ya mwendokasi kwa kuwa mabasi yaliyopo hayatoshi. Au uongo jamani? Viongozi mpo, mtendaji mkuu wa DART upo, mtendaji mkuu wa UDART upo, mwenyekiti wa bodi mpo. Changamoto hizi Watanzania wa Dar es Salaam wamezizungumza kwa muda mrefu. Wanataka kuona mabasi ili huduma hii ya mwendokasi ijitosheleze katika jiji zima la Dar es Salaam. Watanzania wa Mbagala wanasubiri mabasi ya mwendokasi na wamesubiri kwa muda mrefu, sasa inatosha. Na Watanzania katika maeneo mengine. Nimeambiwa uhitaji wa mabasi katika barabara hii ni zaidi ya mabasi 170. Kwa barabara ya Mbagala kwa kuanzia, nimeambiwa mabasi yanayotakiwa ni zaidi ya mabasi 500. Na Watanzania kule wanasubiri kwa sababu barabara zimekamilika. Maelekezo yangu kwa DART, hakikisheni mabasi haya yamepatikana kabla ya mwezi Disemba, mwezi wa 12, mabasi haya yawe yamepatikana. Ongezeni ubunifu. Wakaribisheni Watanzania kushiriki kwenye zabuni za kuhudumia mabasi katika mwendo kasi hapa Dar es Salaam. Wakaribisheni Watanzania. Watanzania wanaweza. Ziko kampuni ambazo zina mabasi zaidi ya 200, 300. Washirikisheni. Mimi nina imani kubwa kwa kuwa sasa kuna SGR ya kwenda Dodoma. Mabasi mengi kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam leo hii abiria si wengi, si ndio jamani? Wakaribisheni wale wadau, wamiliki wa mabasi waje washirikiane na serikali ili waweze kuwahudumia Watanzania katika usafiri huu wa mwendokasi jijini Dar es Salaam. Tusisubiri tu wawekezaji wa nje, kwa sababu Watanzania pia wanaweza na wapo wenye uwezo wa kufanya kazi hii. Waiteni, kaeni nao. Hakuna sababu ni kwa nini tuwafikirie tu watu wa nje Wakati Watanzania wapo na wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi hii. Ninawaagiza watendaji, mkae mjipange. Na masuala ya kubishana bishana mimi siyataki. Nawaambia wazi. UDART na DART. Nawaambia wazi kabisa, masuala ya kubishana bishana mimi siyataki. Watu wanataka huduma, hawataki ubishani. Watanzania wanataka huduma, hakuna mambo ya ubishani. Mjipange, leteni makampuni ya Watanzania ambayo yako tayari kushirikiana na serikali kutoa huduma hapa, ili Dar es Salaam iwe salama na kila mmoja wetu aweze kutumia mabasi haya ya mwendokasi. Nadhani nimeeleweka vizuri, mtendaji mkuu wa DART, mwenyekiti wa bodi, nadhani mmenisikia. Ile michakato michakato sasa muimalize mara moja. Muimalize, kila siku ni michakato tu, michakato, hatumalizi. Sasa malizeni ili Watanzania wa Dar es Salaam waweze kupata huduma hii ya mwendokasi na tumalize kabisa changamoto mbalimbali. Ninawaagiza watendaji wa DART, tokeni maofisini na mje msimamie huku kwenye vituo ili muangalie yule mtendaji ambaye hafanyi vizuri, anashindwa kuwahudumia Watanzania vizuri, achukuliwe hatua, ili tuwaweke watu ambao wanaweza kuwasikiliza Watanzania na kuwahudumia vizuri. Kwa hiyo niwaombe watendaji wote wawili, mtendaji mkuu wa DART, mtendaji mkuu wa UDART, mjipange kuhakikisha kwamba mnamaliza changamoto za Watanzania katika maeneo yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kadi ziko tayari. Hongereni sana DART kwa kazi nzuri hii mlioifanya. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu uliojengwa na wakala wa mabasi yaendayo haraka ambao ni wakala katika ofisi yako una faida nyingi. Faida ya kwanza ni kuondoa matumizi ya karatasi ambayo pia yanasaidia kuchafua mazingira, lakini faida ya pili ni kuondokana na suala zima la usumbufu katika chenji, ukizingatia nauli sehemu nyingi ni shilingi 750. Hiyo shilingi 50 mara nyingi inaleta kero kwa wananchi kwa sababu kuna muda mwingine haipatikani. Lakini pia inapunguza foleni wakati wa kupanga nauli, wa kupanga foleni katika kulipa nauli katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo huo ndio faida mojawapo ambazo tunazo. Lakini kadi hizi zina ubora tofauti na zile kadi ambazo tunazitumia labda tuseme kule Uwanja wa Taifa tunazoingia nazo au kule feri. Kadi hizi zina vitu vingi ambavyo unaweza ukavitumia, sio tu kwenye kulipa nauli. Ina mambo mengi ambayo yanasaidia hata katika shughuli zako zingine nje ya kulipa nauli. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu utaenda sambamba na mfumo wa kuongozea mabasi ambao tunaukamilisha hivi karibuni unaoitwa ITS, Intelligence Transport System. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu tutautumia katika awamu zote za tunazoziendesha katika mabasi ambayo sasa hivi ziko 6, lakini leo tumeanza na hii awamu ya kwanza. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, asante sana.